Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Nimekuja tuendeleze elimu zetu, kuweze kuelimishana, kufundishana, kupeana tiba ya kiroho, ya kimwili na kiakili. Siku ya leo ninaomba twende pamoja tuweze tukapata somo moja la umuhimu wa mizimu katika maisha ya binadamu. Umuhimu wa mizimu katika maisha ya binadamu, kila mwanadamu unapaswa uelewe. Kuna watu wana changamoto nyingi sana. Kuna watu wana tafsiri zao za aina mbalimbali. Wanasema mizimu ni ushirikina, mizimu ni vitu vibaya, lakini kaa uelewe, hakuna mwanadamu ambaye hana asili ya mizimu. Kwanza unapotakiwa, kabla ya kuongea hivyo, unatakiwa ujue mizimu ni nini. Mizimu ina faida gani katika maisha yako? Kwa sababu wewe usingeweza kufika hapo kabla ya babu zako, kabla ya watu wa kwanza katika familia yenu, yani kizazi na kizazi, kwa sababu mizimu ni wale watu ambao wametangulia mbele za haki miaka nenda rudi, yani ni mwanzo wako wewe, kwa sababu wewe mwanadamu una mwanzo wako, kizazi chako kina mwanzo wake. Sasa kinavyokwenda, hamwezi mkaendelea kuishi wote siku miaka nenda rudi. Hii dunia ina changamoto ya watu kuondoka na kurudi, watu kuondoka na yani watu kuondoka na wengine kuzaliwa. Sasa utakavyokuwa wewe umeondoka, ina maana wewe huku utakuwa umeacha kizazi chako, utakuwa umeacha watoto, utakuwa umeacha wajukuu. Wale wataendelea kuzaliana. Watakapoendelea kuzaliana, ina maana kwamba wewe unapokuwa haupo duniani, wale wataendelea kukukumbuka, wataendelea kukukumbuka. Watakukumbukaje? Kwa sababu tayari wewe haupo katika uso wa dunia, lakini wewe upo unaishi kiroho. Kwa hiyo mzimu ni roho zinazoishi katika ulimwengu wa kiza. Sasa kama mzimu ni roho unaoishi katika ulimwengu wa kiza, una faida gani wewe katika maisha yako? Una faida kubwa sana katika maisha yako, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba mzazi wako, wazazi wako ndio Mungu wako wa duniani. Sasa wewe bila kuwa na uwezo wa kuwasiliana na wazazi wako na kizazi chako kilishokwisha kutangulia mbele za haki, kama una nguvu hizo na uwezo wa kuwasiliana nao, hutaweza kupata faida na hutaweza kuishi katika msingi wa mlolongo wa familia yako, kwa sababu kila mtu ulivyo wewe hivyo ulikuwepo katika familia yako. Kuna mtu aliyekuwepo katika familia yako ambao yuko kama wewe. Kwa hiyo ili wewe utakapokuwa unakwenda kufanya maombi, utakapokwenda kuwa unafanya, si lazima, kwa sababu hapo zamani walikuwa wanaenda kufanya ibada kwenye miti, kwenye mito, kwenye milima, ili kuweza kufanya maombi kwa ajili ya wale watu waliotangulia mbele za haki ambao watu wanaita mizimu. Kwa hiyo walivyokuwa wanaenda kuomba kule, jambo lolote likitokea, wanawaita watu katika familia, katika koo, viongozi wanaenda kufanya matambiko pale. Wakishafanya matambiko, ina maana mambo yao yanakuwa vizuri. Sasa wewe wa sasa hivi kama unaona kwenda kufanya maombi sehemu nyingine hakufai, unaweza ukawasiliana na mzazi wako au mtu aliyotangulia katika familia yako au mzimu katika familia yako kwa njia za aina mbalimbali. Unaweza ukatafuta sehemu tulivu, ukatoa hisia yako, ukatoa manunguniko yako, ukatoa maombi yako, kwa sababu ndio maana unakuta kwamba unaweza ukaenda kwenda sehemu ukaanza kusema, bwana, mimi mambo yangu hayafanikiwi, mimi mambo yanaenda kwambia wewe unatakiwa ufanye matambiko ya kikwenu. Sasa utafanyaje matambiko ya kikwenu wakati vizazi wa sasa hivi ni vizazi ambavyo viko kiteknolojia, ni vizazi ambavyo haviamini katika matambiko? Lakini unapofanya shughuli zako unaweza ukakwama kwa sababu hufati mila na desturi, na mila na desturi ndiyo mizimu ya kwenu. Sasa umuhimu ndio unapokuja hapo, umuhimu wa mizimu katika maisha yako. Kwa lazima uwe na sigino ya kufanya mawasiliano yako, mawasiliano na kizazi chako na watu waliotangulia katika koo yako. Utakapokuwa una wepesi wa kufanya au unapokuwa unafanya ibada zako, haijalishi ni ibada za namna gani, jitahidi kuwafanyia Kuwakumbuka wale waliotangulia mbele za haki, kwa sababu nao wanaishi, na kama wanaishi ni watu ambao wanafanya mawasiliano na wewe, wanaweza akaja kwa wakati wowote kuwasiliana na wewe pale utakapomhitaji. Kwa hiyo kama unaona mambo yako yoyote hayaendi vizuri, kama unaona kila kitu kinakwama, unaweza kuweza kufanya mawasiliano. Tafuta sehemu tulivu, tafuta sehemu ambayo unaona inafaa kwenye chumba chako, sehemu yoyote, chumba maalum, tafuta, nunua mishumaa kama 6, washa, fanya maombi, wasiliana, mtaje kama ni babu yako au kizazi chako au koo yako, wataje kwa majina au wataje kwa maombi unayotaka kuyaomba, kwamba naombeni kama mko mbele za haki, mmetangulia mbele za haki, naombeni muweze mkanisimamia mambo yangu. Mimi ninapambana huku duniani, mimi ninahangaika huku duniani, lakini kila ninavyohangaika nakutana na vikwazo vya aina mbalimbali, kila ninavyohangaika sifanikiwi katika mambo yangu. Kwa hiyo mizimu mliotangulia mbele za haki, babu zangu wa upande wa mama na upande wa baba, simameni na mimi. Kama kuna maadui wowote wa kiroho waliopo katika kiza na waliopo katika mwanga, nyie mna nguvu zaidi na mnaona zaidi, ili muweze mkanisaidia katika mambo yangu, ili ninafanikiwe kwa kila jambo ninalolifanya. Hakika ninakuambia, ukifata taratibu hizo utafanikiwa. Usiseme kwamba kwa Mungu hatambui hivi. Mungu anatambua vizazi na vizazi, na zile roho amini zinawasiliana na Mwenyezi Mungu, na roho zipo duniani huku huku. Kwa jitahidi kufanya mawasiliano na mizimu ya kwenu, utajua umuhimu wa mizimu katika maisha yako. Lakini ukipuuzia, ukitaka kuomba kwenye roho za kizungu, ukitaka kuomba kwenye roho si za kabila gani, utaendelea kukwama. Omba katika roho za mizimu ya kwenu, kwa sababu wako hai. Binadamu hafi, mwanadamu hafi. Hakuumbwa Mwenyezi Mungu hakumuumba mtu, hakuiumba roho ile ili ife. Aliumba roho ili iishi, na roho inaishi milele na milele. Kwa hiyo usiache kuomba, usiache kuomba mizimu ya kwenu. Mizimu ni neno tu. Kama unavyotamka malaika, kuna malaika wabaya na kuna malaika wazuri, ambayo katika tafsiri za kiganga malaika wazuri ni majini wazuri, malaika wabaya ni majini waliomwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bado utabaki katika ile ile engo ya kwamba jitahidi kufanya mawasiliano na mizimu ya kwenu, kila kitu kitafanikiwa. Kwa hiyo nakusihi, fuatilia haya na utayaona mafanikio yake kwa kiwango kikubwa sana. Na kama utahitaji mawasiliano na mimi, endelea kuwasiliana na mimi kwa namba ya 0784994048 ili upate ufafanuzi zaidi juu ya haya ninayo ya kuelekeza na kwa ajili ya tiba, kwa sababu mimi nashughulika na mambo ya kitiba za asili, nashughulika kwa mambo ya kiroho, nashughulika kwa mambo ya kiakili, ili kuweza wewe kujitambua unatakiwa utoke wapi uende wapi na unaenda wapi na upo wapi. Kwa hiyo endelea kunifuatilia, naweza kusubscribe channel yangu ili uweze kuwa mfuasi wangu, ili kuweze kuwa pamoja na utapata elimu kubwa sana. Karibuni sana na endeleeni kunifuatilia. Dr. Chikalamoto.